Ukiona umeamshwa salama, umepewa kuona siku, tena imefika jioni, namwambia Bwana asante.
When you see you've been woken up safely, you've seen the day, and the evening has come, you tell the Lord, thank you.
Yuko mwingine alitamani aone hivyo hakuweza.
There is one who desired to see it but was unable, but you and I have been enabled.
Lakini wewe umewezeshwa, mimi nimewezeshwa. Umeamshwa salama, umeshinda salama,
You've woken up and you've stayed all day safely.
umeshindishwa salama.
You've stayed all day safely.
Umeona jioni ya leo,
You've seen this evening.
ndani ya moyo wako ujaliwe kusema asante Mungu wa mwanzilishi.
In your heart, being able to say, thank you, God of our founder.
Mwingine ametamani hakuweza,
One desired, but they were unable.
ametaka hakuwezeshwa, lakini kwako wewe na mimi ni Mungu ametaka.
They desired, but they were not enabled. But for you and I, God has wanted.
Umeamini kweli, lakini Mungu naye akataka kwamba uone nione siku ya leo.
You have really believed, but God has wanted it, that you should see this day.
Na kwa sababu yeye ametaka, tumeiona mpaka imefika jioni sasa.
And because he's wanted, you've seen it up to the end of the evening.
Namwambia Bwana asante
We say thank you to the Lord
kwa kunipa kuona siku ya leo mpaka imefika saa hii.
for enabling me to see this day until it has got to this time.
Mungu wetu utukuzwe na upewe wewe sifa kwa jina la Yesu.
Our God be glorified. Be glorified in the name of Jesus.
Muwe watu wa shukurani saa yote.
Be people who are thanking God.
Shukurani inapendeza Mungu. Kila ufanyalo, umetembea, umefika uendako,
Thanksgiving pleases God in everything you do. You go and go to where you're going to.
mwambie Bwana asante.
You tell the Lord, thank you.
Maana si nguvu zetu, ni neema yake Bwana Yesu.
It's not our strength, but the grace of the Lord.
Anasema tuokolewa kwa neema, kwa njia ya imani
It says we are saved by faith in the way of grace in the Lord Jesus.
katika Bwana Yesu. Mimi mara nyingine ukaa, alafu nikatazama,
I usually sit and look at it,
alafu nikakumbuka maisha yangu ya tangu ujana mpaka leo, kilomita nyingi hizo.
and I remember my life since a youthful time to time, all those kilometers.
Kumbe Mungu alikuwa anajua atakuja niokoa
God knew that He'll come and save me
baada ya tabu zote, dhambini kule kote, uchungu mwingi kwa wazazi,
after all the troubles, being in sinful natures, a lot of bitterness with the parents, a lot of rebellions.
maasi yote. Tena Mungu ilikuwa ni plani yake aje aniokoe hata nifike leo.
But it was God's plan to come save me until I get to this day.
Amen.
Amen.
Hata niwe na muji, niitwe babu baada ya mashaka yote.
I get a home. I'm called a grandpa. After all the problems, it was the plan of God.
Kumbe ilikuwa ni mipango ya Mungu. Mimi mara nyingine ukawa nakumbuka.
Sometimes I sit and remember.
Hallelujah.
Hallelujah.